Oh, Diamond Platnumz yule ni simba, yani yule ni mtu ambaye ameshindikana, wanasema ni jini. Diamond anafanya vizuri, hiyo ni ukweli na haupingiki, na anajituma sana. Diamond halali, nishafanya naye kazi zaidi ya mara tatu. Ni mtu ambaye yani kwake music ni kazi, yani so, achana na sisi ambao tunaweza previously tulikuwa tunaona kama vile we can just do as a hobby, ambaye mada, lakini yeye kwake ni kazi, so ni kama amejiajiri na anaona kabisa watu wengine wanaenda toilet kwa sababu ya muziki wake. So Diamond ni mtu mwingine, huyu ndo king wa Tanzania and East Africa kwangu mimi, na bado ana learn, ina maana bado ana wakati mzuri wa kufanya vizuri na anafanya vizuri of course hivyo, lakini sio kusema kwamba itashindanishwa na Mondi wala Kiba. Mondi namba 1, Kiba namba 2, 3 ni Harmonize. Yeah, that it is.
Okay, sasa hivi kumekuwa kuna
Kwani yeye ni mke wake Piskei? Piskei na mke wake.
okay.
Yeah, hizo ni vitu zilipita, hizo ni mistake zake yeye mwenyewe alifanya, lakini siwezi kuwa eti nikajiinclude kwenye vitu zake. Hizo ni vitu zake private and I don't want to just talk about it because I don't know about it. Yeah.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Already know, bwana, bango kubwa kwa hewa ni Jicho la Uswazi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe Jicho la Uswazi, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, muda bado unao, unaweza ukasubscribe right now ili uweze kuwa kwanza kupata updates mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni jirani yako yule yule Nicky Tozi, bila kusahau nyuma kamera kuna mwanangu Danson TK, au sio? Bwana, leo tuko maeneo fulani hivi ya Mbezi Beach kwa Zena. Tumekuja kukutana na dada yetu ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, na kidesign kama kitambo hivi alipotea kwenye game. Maswali yote ya majibu yetu tunayo siku ya leo, au sio? Mambo
Mzuka anambia yeba.
fresh. Kwa wanangu walikuwa wanauliza Baby Madaha ameenda wapi, ulifichwa sehemu na nini?
Sijafichwa, nilikuwepo.
Sio kwamba shemeji alikuficha.
Shemeji ndo nani?
Huyo huyo.
Sina.
Mbona ulikuwa kimya sana kwenye game?
No, niliamua kufanya vitu vingine actually kwa sababu I was busy katika biashara zangu zingine, sababu sio kusema kwamba mimi ndo Bi Kidude wa Tanzania, right? Kwa hiyo nikajipa break kwenye music, nifanye vitu vingine. Yeah, that's all.
Ni break ulijipa kwenye music au kuna challenges ambazo zilitokea katikati na ukadhani bora utulie au?
Yeah, actually, yeah. Kulikuwa na some sort of the challenges, yeah, ni kweli. Sababu kuna ujinga fulani uliingia katika tasnia, ni vitu ambavyo ni vikwazo actually. Ndio maana unaona kuna watu wengi, wengine walipoteza maisha out of frustrations. Yeah. So end of the day nikaona ya nini kufa kwa sababu ya music, come on. Nikasema let me chill, nifanye vitu vingine.
Okay, ni challenges gani hizo ambazo zilipelekea either wasanii wengine kupoteza maisha na yes, ni kitu gani ambacho?
Ni vitu ambavyo yani vinajulikana kwa wasanii wote. Ndio maana hata wasanii wale mamoga wengi walijiingiza kwenye matumizi ya madawa kulevya. Frustration, yani kwamba unaona kwamba wewe unafanya vizuri lakini bado unabaniwa. Kuna mamoga, yani ma music mogul ambao walikuwa yani ndio hivyo, yani wanabana nini, vitu kama hivyo. And ni vitu ambavyo huwezi kuficha, ni kweli vinatokea. Ndio maana unaona wasanii wengi wa kike kama vile wali give up, kina Maunda, kina Pipi, wakaamua tu kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, lakini ndio hivyo, utafanyaje? Hii industry ina mambo mengi sana. Unaona, ina mambo mengi na mambo mengi pengine hata mashabiki hawajui, na hatutaki kuwajulisha kwamba tutawaumiza moyo, umeona, lakini kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea katika hii industry ama tasnia. So mwisho wa siku Mungu bwana ni fundi, Mungu ni fundi, basi mambo yote yamerekebika sasa hivi. Unaona media ziko nyingi, kila kitu kiko poa. Hakuna tena yani hiyo ujinga wa kusema kwamba unaweza kumbania mtu akafeli hivyo. Ni wewe mwenyewe akili yako, creativity yako na wewe kuweza kusonga mbele ya.
Okay, umekuwa ukiroad na wasanii wengi na unawajua wengi kiundani na hao ambao walipata pressure au ile mawazo ya muziki na kupelekea kupoteza maisha. Hem, tutajie mmoja ama wawili ambao unasema muziki, challenges za muziki ndio zilifanya wakapelekea huko.
Kwa kweli Ni wengi ambao ni rafiki zangu na najua mmoja wa mtu ambaye kweli nilimshuhudia kwamba alikuwa na challenge hizo ni Jizma Bov, mpaka anaingia kwenye madawa ya kulevya. Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, tulikuwa tunaishi wote Kinondoni. Ndio hivyo, yani aliingia tu hivyo out of kwamba mimi sitoboi, nafanya vipi, nifanye vipi ili nitoboe, umeona? Wapo wengi, wapo wengi, wengi sana. Na wakadhani labda kunywa pombe kupita kiasi itaweza labda kutuliza machungu yao, ama ndio hivyo. So yani sijui nikwambieje, lakini hichi kitu wanamuziki wanakijua na kilikuwa ndani ya industry, lakini unajua kwa sasa hivi kadri ya amini muda unavyozidi kwenda, maisha yanabadilika na Mungu analeta neema zake, kwamba sasa hivi kuna medias nyingi, kuna mogas wengi, ina maana ukifeli ni wewe mwenyewe. Lakini kweli kubaliana ilikuwepo sana, na wanamuziki wengi sana wa kike wameombwa rushwa za ngono ili watoke. Hivyo wanamuziki wengi wa kiume wanabaniwa, wale wenye star quality, wenye vocability, wenye stage performance wanaonekana hawafai. Matokeo yake wanaibuliwa watu wengine ambao hawana hizo sifa, lakini basi tu kwa sababu ya biashara hivyo.
Umesha kuomba rushwa ya ngono?
Unfortunately no, ila rafiki zangu wengi wamepitia hivyo, rafiki zangu wengi sana wamepitia hivyo. Kwa sababu mimi nilikuwa under management, so sikupata hiyo adha, kwa sababu nilikuwa na record moja kwa moja kutokana na nini, na record label yangu, so sikuweza kupata hiyo adha kwa sababu nilikuwa nalipiwa direct from the company. Lakini wale waliokuwa wako freelancer ambao wanajitegemea, what do you think? Anakutana na magumu, hauna pesa, lakini na vile vile unataka kutoka. Hiyo ipo mpaka leo. Na wapo ma producers, they just yeah, hivyo anakuambia bwana wewe sikiliza, wewe huwezi kusikika, nipe nikupe, which is very bad.
Unadhani hiyo ndio inachangia kutokuwepo kwa wasanii wengi wa kike kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava?
Yaani kweli wengi hawawezi kuhimili changamoto za hapa na pale, kwa sababu mziki huu umejaa fitna, umejaa dhulma, umejaa kila aina ya uchafu ambao unaweza ukadhani. Yaani mtu anaweza kufanyia mbinu chafu only tu kwa sababu ya kitu chako ambacho unakijua, sauti yako ambayo wewe ni nzuri, lakini yani mtu akafanya kitu ambacho man, it's a disaster. So mwisho wa siku tunamwomba Mwenyezi Mungu na wewe tu kufanya kazi kwa bidii, that's all.
Okay.
Yeah.
Mwaka sikumbuki ni mwaka gani ulitoa Amore, kama ambavyo unaisikia kwenye background yetu ni nyimbo ya Amore ambayo ameimba Baby Madaha. Hii ngoma uliandikiwa, uliandika mwenyewe na unaamini kwenye kuandikiwa?
Naamini katika vyote kwa sababu akili inachoka. Hii nyimbo niliandika kipindi na njaa, and I was like thirsty, woman just to be a star. Nakumbuka kipindi cha marehemu Pancho. Yeah, niliandika tena niko na rafiki zangu, we were just having some sort of drinks hivyo. Basi nikaiandika. Sijui mashairi yalitoka wapi ama nini, lakini ndio hivyo niliandika mimi mwenyewe na haiko chini ya kuandikiwa ama vipi, lakini mwisho wa siku ya ikaenda. Sio nyimbo ambayo ilichaguliwa, lakini tulipeleka nyimbo mbili, ile Desmilada ya Kihindi pamoja na hii Amore. Lakini Amore ilienda yenyewe kwa sababu watu walielewa, walikubali. End of the day ikapenya. Yeah, that's all.
Okay. Desperado nyimbo ya Kihindi. Design mara baada ya kuwa kwenye lebo ya Pilipili, wale ni Wahindi actual. Wao ndo walikuforce ukazame huko kwenye mahadhi ya Kihindi. Kidesign kama muziki wa Kihindi kibongo bongo, sielewi kama haulipi fulani mashabiki hawapo huko. Ilikuwaje ukaamua kufanya mahadhi yao ya Kihindi?
Sorry kwanza kwa kucorrect kwamba Desperado ni nyimbo yangu nyingine ambayo nilifanya kama soundtrack ya movie yangu inaitwa Desperado, niliocheza kama starring mimi, Aunty Ezekiel, JB Mzachilo, ambayo ilichukua tuzo Zanzibar Film Festival Award. So yenyewe ilikuwa inaitwa Diesel Miladel. Yeah. So sio kwamba waliniforce, mimi mwenyewe nilisema kwamba nijitanue international wise, kwamba niimbe Kihindi, yani ni kama Bongo Bangra. Na soko by that time ilikuwepo, sio kama sasa hivi. So ilipenya, lakini sasa Amore ikawa ime overtake. Yeah.
Muziki wa Bongo Flava mwaka 2018, 2019, wewe kama msanii umeuonaje? Tathmini yako ikoje kwa muziki wa Bongo Flava kwa miaka miwili?
Okay, 2018, 2019 mziki unakuwa sasa hivi tunaenda against all odds. Ni kipindi ambacho watu wanajitanua, watu wana image, watu they don't care kwamba eti kulikuwa na obstacles na nini. Yani mtu una penetrate against all odds. Nikisema hivyo, yani unazivuka changamoto zote ambazo zilikuwa zinatukabili. Kwa hiyo sasa hivi ni creativity yako ndio itakufanya wewe kwamba watu wakukubali, mashabiki hivyo. Kama mimi mashabiki walinikubali kutokana na mimi uimbaji wangu, kama Baby Madaha anajua kuimba, ana sauti toka BSS na ni performer, so siwezi kubadilisha hilo. Yani kuna die hard fans ambao wako hapo and they are ready even just to die, yani hivyo huwezi kubadilisha, yani wanampenda Baby Madaha, so siwezi kusema kwamba eti nijichetue ama sijui nicheze vipi ama sijui nifanye vipi. I'm just doing what I can, yani kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. If I can just be Madonna of Africa, yeah. If I can just be Beyonce of Africa, yeah. Sishindani na mtu, lakini niko katika my lane, that's all.
Kitu gani kwenye muziki wako ushawahi kujutia tokea umeingia kwenye muziki unasema da, kuna sehemu fulani kweli nilifeli?
Ni vile ambavyo nilivyoenda Kenya, management yani ilifail kwa sababu yani ile management ya kule ilibase sana kule, alafu sasa ikashindwa kwamba kupenetrate all over Africa, kwa sababu deal was like, okay baby, get the money, lakini pia penetrate Africa, Uganda, Kenya, wherever hivyo. Lakini sasa wao wakawa wamebase sana Kenya, matokeo yake tena Tanzania wakawa wamenisahau. So hiyo miaka 3 niliokaa Kenya ikawa kama vile ni kazi bure, like yeah, hiyo
Sasa hapo ndo tunarudi kwenye mikataba ambayo umekuwa mkiingia. Kabla ya kusaini mkataba, ina maana kunakuwa kuna vile vigezo. Sisi bwana, kampuni yetu na tutakusaidia kuvuka nchi fulani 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 fulani. Wakati unaingia kwenye huo mkataba nchini Kenya, hakukuwa na hizo maelezo kuwa tuta kubrand kwa nchi fulani fulani fulani?
ya waliweka, lakini sasa unajua ku nini wanasema ku accomplish the mission inakuwa is a very difficult, kwa sababu anakwambia okay fine, nitafanya East Africa, labda na hiyo kati Central, whatever, yeah. So mwisho wa siku hafanyi, tayari umeshaingia mkataba na wewe ulikuwa uko so ambitious. Sisi wote tuna njaa, tunataka tujulikane, tuwe kina Diamond, tuwe kina Madonna, tuwe kina Beyonce, vitu kama hivyo, kina Alikiba, whatever. So unakuta ndani ya mkataba inakuwa breached. So end of the day ina maana kwamba ni inabidi uvunje, na kama hauna pesa ina maana unavumilia mpaka mwisho, then ndo unatoka peaceful. Lakini kama una pesa like no harmonize whatever, yeah, unavunja. Si milioni 500 bwana, so issue.
Okay. Oh. Okay, kidesign kama ulivyokuwa Kenya na muziki wa Kenya, kidesign muziki ambao una bang sana kule ni ile reggae, sweet dance hall, walikubadilisha kwenda kwenye muziki ule ulikuwa ukipenda au ni kwa sababu ya pesa ambayo tayari ulikuwa umeshaipokea?
Mi napenda sana kujaribu vitu tofauti tofauti. Street reggae, ragamuffin, reggaeton, zote naimba. Kasoro labda singeli na mduara, I can't. Hizo ni vitu ambavyo sina passion navyo, na hata kama nikifanya, hata siwezi kufanya kitu kwa sababu ya pesa, right? So ninafanyaga mziki no feel, sababu mi nampenda Shakira, so lazima nipende reggaeton, nampenda Diana King, lazima nipende sweet reggae, vitu kama hivyo. Nampenda Bob kwa sababu naweza kuimba reggae. So nilikuwa naona kama vile ni kitu ambacho ni adventure na ni kitu ambacho naweza nikajaribu, sio tu R&B, lakini naweza nika rap vile vile, yani ile soft hip hop, so ile hard no. So nilifanya kwamba just yeah I can, hivyo vitu kama hivyo, lakini
Ulifanya kwa ajili ya kupambana na soko la Kenya na si la East Africa au la Africa nzima?
of course unaangalia kwamba sasa hivi niko wapi, sababu basically mainly nilikuwa Kenya. So kama ni Kenya, ina maana unapata vipi show kama unaimba hizo Amore Amore wanapenda Mombasa, sio Nai, hiyo haipo. Yeah.
Kwa nini hakuenda na maadhi yale ya Amore? Kwa sababu Amore ni nyimbo tamu sana, inaisha hadi kesho.
Amore niliperform Wine and Blankets, ha? Lakini nilifanya katika mtindo wa reggae, ilikuwa ni live band.
Na wazungu walipenda sana sana sana. Unajua hiyo tamasha inakuaga wanakesha muda wa siku 3, wine and blanket. Yani they are like that, wanakunywa wine wanalala hivyo. So end of the day nikagundua kwamba Amore unaweza ukaipiga mahadhi yoyote, yani unaweza ukapiga raga, unaweza ukapiga reggae, unaweza ukapiga R&B, unaweza ukapiga hip hop. Yeah. Yani hivyo, yani ni wimbo ambao unaishi, ni wimbo ambao uko calculated, yani kwenye level za kimataifa umekidhi vigezo vyote.
Wakienda Kenya washikaji walikukabidhi gari na milioni 50. Hivi ile gari ilikuwa wapi? Au ndo?
Audi. Yeah, walinikabidhi Audi, wakanikabidhi hiyo 50 million. Nilifanya vitu vya maendeleo, nimemjengea mama yangu gari. Ilifikia kipindi nikasema kama nafanya mashindano ama ya rally ama nafanya vipi, niliuza nikapata hela nikasepa zangu TZ. So hivyo Bongo ndo home, nikanunua gari ambayo naweza nikaimudu hivyo.
Okay.
Mambo ya kwanza kukimbizana na watu sijui kujaza mafuta, mimi nataka no.
Au kwa kusikia majina ya wasanii hawa ambao wanaenda kukuwatajia sasa hivi, ni kitu gani kinakujia kichwani kwako? Diamondplatnumz, Alikiba, Harmonize.
Oh, Diamondplatnumz yule ni simba, yani yule ni mtu ambaye ameshindikana. Wanasema ni jini. Diamond anafanya vizuri, hiyo ni ukweli na haupingiki, na anajituma sana. Diamond halali, nishafanya naye kazi zaidi ya mara 3. Ni mtu ambaye yani kwake music ni kazi. Yani so, achana na sisi ambao tunaweza previously tulikuwa tunaona kama vile we can just do as a hobby, you know, ambe mada, lakini yeye kwake ni kazi. So ni kama amejiajiri na anaona kabisa watu wengine wanaenda toilet kwa sababu ya muziki wake. So Diamond ni mtu mwingine. Huyu ndo king wa Tanzania and East Africa kwangu mimi. Alikiba yuko poa. Yuko poa mshikaji, lakini sasa Alikiba ni mtu ambaye anasikilizia sana. Unajua sasa hivi game ni ushindani. Umeona? Tatizo ni kwamba ukijijua unajua zaidi. You know, yeah, Alikiba na tatizo kama langu, yani kwamba ukijijua unajua kwamba unajua kuimba, so what? Yani naweza nikafanya anytime, any place, anywhere I want hivyo. Hicho kitu sasa ndo kibaya, yani ukiwafanya mashabiki wako wanakuwa fast sana, alafu watu wengine wanachia mangoma mangoma mangoma, matokeo yake watu wanaonekana huko chini. Though ni mwanamuziki mzuri, kwenye live band hakuna. Alikiba is the best. Nimemwona mwenyewe Uganda, nilikuwa backstage, yani nilikuwepo naye hivi, so nilimuona ni mtu ana perform live band 3 hours, come on, huyo ni noma.
Harmonize, Makonde.
Naweza nikasema kwamba nadhani inspiration yote yake amepata kutoka kwa Diamond. So ni mtu ambaye anapita kwenye nyayo za Simba. So sio mbaya, anajaribu. Hiyo ndio nitamweka namba 3. Yeah. Ni kwamba yani sasa anakuja vizuri, lakini sio kusema kwamba anaweza akashindanishwa na Diamond ama anaweza akashindanishwa na Alikiba. No. Mimi kama musician nasema kabisa kwamba namba 3 inamfaa Harmonize na bado ana lane, ina maana bado ana wakati mzuri wa kufanya vizuri na anafanya vizuri of course hivyo, lakini sio kusema kwamba itashindanishwa na Mondi wala Kiba. Mondi namba 1, Kiba namba 2, 3 ni Harmonize. Yeah, that it is.
Okay, sasa hivi kumekuwa kuna utimu Diamond, timu Kiba, timu nini, timu nini. Unadhani hizi timu zipo kwa ajili ya kujenga au kubomoa? Kwa sababu tunaona matusi ambayo yanaruka kati ya haya makundi si vitu vizuri ambavyo vinaongelewa. Unadhani makundi yana kitu gani kwenye muziki au yana mchango gani kwenye muziki wa Tanzania?
Makundi ni mazuri kwa upande mmoja, makundi ni mabaya kwa wakati mwingine, kwa sababu hautakiwi kutukana matusi ili ujulikane ni shabiki. Unaweza kuwa tu shabiki mandazi alafu you're nothing. Ila makundi ni mazuri kwa kujenga ushindani, kwamba leo kuna the babies wa Baby Madaha, kesho kuna washabiki wa Diamond sijui wanaitwaje, haya kesho kutwa kuna Kings wa Alikiba, haya kesho kutwa nyingine kuna Jeshi ya Harmonize, right? So So inajenga ushindani kiasi kwamba biashara inakuwa nzuri sasa music. Yani mziki unaamka. Na nimependa sasa hivi kulivyo, yani kama kunaonekana kuna beef inafukuta, lakini sio exactly beef, lakini imemwamsha mpaka Kiba ametoa sasa, amejua kwamba okay fine, najua lakini mashabiki wangu wananimiss, right? So ametoa ile nini mshumaa. Hiyo yote kwa sababu anaona Mondi leo ametoka na baba lao, kesho sijui ameingia Kanyaga, sijui kesho kutwa nini, umeona? Na Harmonize naye anakuja nayo mara sijui usinistue, sijui sistuki, nyingine sijui uno, sijui nini. Kwa hiyo unaona muziki unaenda. Sasa napenda hata hivyo kwamba kwa upande wa girls na penye tu na ushindani huo, tu na bifu fulani, lakini bifu la kibiashara. Baby Madaha leo amemdiss sijui nani Vanessa, Baby Madaha leo amemdiss. Mimi naongelea sasa wanamuziki, siongelee ma video vixens sijui nini, no, I don't. Naongelea wanamuziki kina Maunda, kina Pipi, kina Lina, kina Nandy, ya vitu kama hivyo. Yani hivi yani game iende hivyo.
Unaongelea wanamuziki ukimaanisha kuna wengine sio wanamuziki. Hebu nitajie listi ya wasanii wa tatu kama sio wawili ambao ni wanamuziki kweli. Na unitajie tena watatu wengine ambao si wanamuziki unaona wanazingua tu kwenye game.
Wanamuziki Man, nitataja wanamuziki kwa sababu mimi ambao sio wanamuziki sisikilize. Namsikiliza Vanessa, namsikiliza Nandy. Umeona? Namsikiliza nani mwingine? Najisikiliza mimi mwenyewe ama vipi?
Au si? Okay, tumzungumzie Wema Sepetu. Wema Sepetu back in the days alikuwa ni rafiki yako kinyama, lakini kuna stories zikaja zikatokea tokea BSK.
Nani? BSK ni nani?
Ni B2K kama sikosei, B2K BSK kwamba you guys.
B2K, B2K ni kundi la nini?
Okay, hilo ni kundi. Nadhani unamfahamu, ila unanipotezea tu. Okay, kuna story kwamba kuna yes.
What do you mean? You mean PCK?
B?
PCK. Patrick.
Yes, PCK.
Yeah.
Stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na nyie kwamba Wema Sepetu anatoka na huyu kidesign kama ulikuwa na slide humo humo kama na unataka kuna nini naye. Story ilikuwaje?
Well, mi huwa si interfere relationship ya watu. Kama ni Wema alikuwa anatoka na huyo mtu, ni wao wenyewe, lakini mi PCK is my brother. Hivyo labda watu walivyokuwa wanatuona Kampala, we just enjoy, we have a good time, wakadhani ndio hivyo, lakini no, I don't date with him. Hivyo ako na mke wake na naheshimu hiyo. Mke wake ni wifi yangu kabisa na ananijua. Hata nilivyoenda kwenye show Burundi, yeye ndo alonipokea na nimefikia kwake PCK. So hivyo there's nothing like sijui eti dating ama relationship. No, I don't date anybody. I'm not in a relationship with anybody and I'm not single. I'm just me, myself and I.
Okay.
Yeah.
Wema Sepetu na wewe bado mnaongea sasa hivi au hamna ushikaji tena kama ambavyo ulikuwa zamani?
Tuko poa, tuko poa. We're just good. Hivyo.
You're still talking.
Nini?
Bado mnaongea.
Yeah, tuko poa, tuko poa. Kwani yeye ni mke wake PCK? PCK na mke wake.
Okay.
Yeah, hizo ni vitu zilipita, hizo ni mistake zake yeye mwenyewe alifanya, lakini siwezi kuwa eti nikajiinclude kwenye vitu zake. Hizo ni vitu zake private and I don't want to just talk about it because I don't know about it. Yeah.
Kuna kipindi habari zilitrend kuwa Baby Madaha anajihusisha na madawa ya kulevya. Hii story ilikuwaje kwanza? Ni kweli ulitumia madawa ya kulevya?
Oh, nadhani kipindi kile naanza BSS, right? No, watu walikuwa wanashindwa kupambanua movie ninazocheza kama mwathirika wa madawa ya kulevya na real life. Umeona? So kule nikionekana niko teja, huku wanajua kabisa, na wakiniona labda maybe I'm just having a beer, wanaona damn, sasa huyu kweli anakuwa teja, lakini no, I'm not teja. Ndo kama unavyoniona hapa, mimi nafanya mazoezi. Unaona kama hapa niko na detox yangu. Nikimaliza mazoezi nakuja nakula zangu detox, nasafisha sumu yote mwilini hivyo. Kilevi pekee ninachotumia is beer, that's all. Sivuti sigara, sivuti bangi, sivuti sijui nini. Situmii kilevi kingine zaidi ya beer, and beer is iko poa, sio dhambi. Sio hivyo.
Kwa zile ambazo zilikuwa zikitrend picha ni za maigizo, filamu. Hazikuwa kweli unatumia madawa ya kulevya?
Yeah, hiyo kweli ilimshtua mpaka mama yangu. Mama yangu akawa anasema, what is this? Kama mom, come on, you know me, you know my mama, she's a doctor. So kama vipi tuende tupime uone kama na substance kwenye mwili wangu. So siku ya tulienda hospitali, mamangu kweli aliamini kwa sababu hajui mambo ya hii industry nini. End of the day there was nothing.
Rumors tu, watu wameshindwa kutofautisha maisha ya movie na maisha halisi. Ni kama vile sasa hivi ambavyo nilivyo kwenye Uhuru na Gharama Zako, ninacheza character ambayo ni very negative, alafu sasa mtu akiniona kawaida anasema, ah, baby yule atakuwa ni mgomvi, mbabe, nini hivyo. Lakini sasa hivi unajua kuna utandawazi, vitu vimebadilika ya.
Kuna wasanii ambao challenge za muziki naweza zikasema ziliwapelekea wakaingia kwenye madawa ya kulevya, akiwemo Chidi Benz na wengine wengi ambao waliweza kuingia. Unadhani kuepukana na hii challenge ya zile challenge naweza kusema za muziki ambazo zinapelekea wasanii kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, wewe unajikinga nazo vipi ili usiweze kudumbukia kwenye ile dimbwi la madawa ya kulevya?
Okay, cha kwanza kabisa tunatofautiana kama binadamu jinsi ya kuhimili msongo wa mawazo na kuweza kutackle zile changamoto, umeona, ama challenges, ha? So nadhani walikuwa ni ukimya wao. Ukiwa una tatizo, ukiwa una msongo wa mawazo ambayo kwa Kiingereza inaitwa depression, jaribu kuwa na mtu rafiki wa kuweza kumweleza, umeona, na usione aibu kuonesha kwamba niko na shida, niko na nini. Sasa ile ukimya, nadhani unajua hakuna kitu kibaya kama vile unaumia ndani kwa ndani. That's very bad. Matokeo yake utatafuta substance ambayo itaweza kuku calm down, ndio utaanza kunywa pombe, matokeo yake utakuja kuwa alcoholic, utaanza kuanza ma drugs hivyo. So nimeona marafiki zangu wengi wamepitia hivyo. Wasiwe wakimya, kama kuna kitu kinakuumiza, jaribu kuongea, jaribu kutafuta assistance. Unajua mental health is very important pia kwa serikali yetu kufundisha, hata kwa wasanii, kuwatafutia ma psychologist, unajua kuwa counsel. So wote wako na marafiki, so wote wanaweza kumake marafiki. Watu wengine wako na tabia ngumu tu, hawawezi, labda wana ego na nini. Sasa hizo vitu tujishushe. Ukiwa na tatizo unahisi kwamba mimi I can't handle this, talk, speak, mama, baba, mjomba, nini, hiyo itasaidia. Lakini elimu pia lazima itolewe. Umeona, lazima itolewe kwa sababu kweli watu wengi wanaumia ndani kwa ndani, wanaona oh, mimi am a superstar, I can just siwezi nikajishusha nikaanza kulalamika mimi sijisikii vizuri ama sina pesa. Unajua, na vile vile maisha yako fake. Ishi maisha yako ambayo they are very easy. Kama unapanda daladala, panda daladala. Kama unapanda pikipiki, panda pikipiki. Kama unapanda nini, kutokana na hela yako. Lakini sasa kujilazimisha upande Uber kila siku, uendeshe ST, sio uendeshe Range, matokeo yake utajikuta uko kwenye madeni, mwisho ni suicide. Yeah.
Baby Madaha anajichubua. Komenti kama hizo zinakuchomaje? Komenti zimekuwa nyingi sana, Baby Madaha anajichubua, Baby Madaha tumbo kubwa.
Oh. Sorry, cha kwanza kuhusu kwenye kujichubua, mimi sijichubui, ndo nilivyo. Sana sana ni kwamba I was broke, alafu sasa hivi na vijihela at least vya lotion, right? So hiyo forget, you're not ugly but you were broke. Kwa hiyo sema kama unajichubua, no, mi babangu mamangu wote weupe, so sina haja ya kujichubua. Nachotakiwa tu ni ku maintain my melanin color, right? Kitu kingine kuhusiana kwamba oh, I have yani nimeongezeka na nini, ni kweli kuna kipindi nilivyopumzika mambo ya music, kweli nilikuwa nabugia msosi kama wote, nilikuwa nakula, lakini sasa hivi I'm just in the transition. Stop body shaming people. Watu ambao wako kwenye struggle, mtafanya sasa sisi tuwe manorexia, tupate bulimia bure kwa sababu kujikondesha, kujifanya wembamba. No, let it go, let it flow. Hii ni process. Mimi nilikuwa na kilo 90, sasa hivi nina reduce, sasa hivi nina 90. Ndio maana unaona nimetoka mazoezi. Unaona, nimetoka, nataka nipunguze nipunguze mpaka nirudi kwenye ile kilo yangu nilikuwa ninayo ambayo ni 65. Lakini sasa mtu akaanza kunibull, but I mean for me I don't care. I don't care about perception of people. No. Nachofanya ni kuamini kile nachokitaka, na ninachoamini zaidi ni mashabiki wangu walio ni support toka ambavyo mimi sio Baby Madaha, toka ambavyo I was nobody in Bongo Star Search till right now I'm Baby Madaha. Huwezi kuniambia kitu, najua kuimba, yes. Yaani huwezi kusema kwamba eti Baby Madaha hajui kuimba, najua. Hata ukiniamsha usingizi ndio kitu ambacho ninachokijua, kama vile Bameda ambavyo anaweza akabeba glass 3 4 5. Yeah. So waache body shaming.
Hii ni process, kila mtu ana mabadiliko yake. Umeona, kuna mwingine ananenepa akiwa na stress, kuna mwingine anakonda akiwa na stress. Kwa hiyo hivyo waache hizo hizo, ndo vitu zinasababisha sasa mtu anaanza kutumia madawa kulevya kwa minajili ya konde, which is very bad. Usifuate perception ya watu, nenda taratibu. Mimi siwezi nikaanza kujikondesha, oh, watu wananiona mnene sijui nini. No, the beauty iko kwenye the eyes of the beholder. Yeah, kind of. So yani kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Mimi sijali waniite I'm fat, I'm whatever, I don't care. Nitaenda napungua taratibu, mwisho nitarudi kwenye shape yangu. I'm not yule Baby Madaha aliyekuwa na miaka 19. Right now naenda 32. You see? So lazima kuwa na body changes, lazima hormones zimechange. So wasikae wananilazimisha tu pungua, pungua, pungua. Come on. Are they giving me the money for diet or what?
Okay, let's talk about muziki wa Bongo Flava. Management ambazo mmekuwa mkiingia nazo mikataba na mikataba niseme, kabla ya kuingia mikataba kuna vitu ambavyo lazima msanii uvichunguze. Management ambayo uko nayo sasa hivi inajua kumbrand msanii, vitu hivyo unavijua au? Kwa sababu tumeona tokea huko Pilipili Entertainment mostly tumeona wakikuweka sawa kwenye masuala ya movie na sio kwenye muziki ambao wewe uko. Ni kwa sababu branding wanaiweza branding.
No, yani kitu ambacho wamekosea Pilipili wameanza mimi kuni brand kwenye music, na kati ya wasanii ambao wa kwanza Tanzania kufanya branding ya kufa mtu ni mimi, chini ya Pilipili Entertainment Limited Company. Mimi ndo msanii wa kwanza kuwekewa mabango karibu nchi nzima, kila mkoa, mpaka karibu na kwetu pale kwa kuwa umeona Mwanza pale feri pale Capri Point. So man, mimi nachukulia hicho kitu kama kitu kikubwa sana kwangu, kwa sababu mabango yalikuwepo nchi nzima. Umeona? Stop.
Baby Madaha, sasa tunakuona umejiengage sana kwenye Bongo Movie tofauti na muziki. Nguvu kubwa umeweka kwenye movie. Vipi kuna I mean, movie inalipa kuliko muziki?
Hapana, watu ambao hawaelewi ni kwamba mimi nafanya vitu vyote. Mimi ni kama J-Lo. Umeona, niko kwenye movie, niko kwenye music, na kama watu wanakumbuka ile filamu ya kwanza ile Misukosuko ya zamani, Misukosuko Part 3, mimi nilikuwepo pale, nilicheza kama co-starring, na nilikuwa ndo niko BSS na nikacheza movie. So ni kitu ambacho kiko nimeenda nacho mpaka nimemaliza BSS, nimemaliza nikaanza Amore. Movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nani, ilishinda Zanzibar Film Festival Award ambayo inaitwa ZIFF, ikashinda Zanzibar na ikashinda German. So hakuna kipya kwamba eti nimebase wapi, hapana. Mimi toka mwanzo ninakanyaga miguu miwili and I'm in both, I'm multi-talented, I can just say like that, kwa sababu naweza nikafanya kitu chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wangu na sio chini ya vitu vitatu, vinne, vitano. So mtu kama huyo unamuita nani? Multi-talented, kwa sababu nilikuwa nafanya modeling, umeona. Kama unakumbuka mara kwanza kabisa nilifanya na African Pride, umeona, ilikuwa na show ya kanga nini hivyo. So nilianza kama model, nikaja musician, nikaja actor, or you can just call it actress, yeah, hivyo.
Okay, tumalizie naomba lizungumzie kwa kifupi. Bongo Movie imeshuka. Tathmini ya Bongo Movie kama msanii ikoje kwa mwaka 2018? Kwa sababu tunaona sasa hivi kidesign kama upande wa movie zinazidi kushuka kila siku. Unadhani mnakosea wapi au wanakosea wapi?
Okay, kitu ambacho kilichoshusha Bongo Movie nilikuwa ni creativity, hakuna ubunifu yo. So every time watu wanapiga movie, bwana anatoka shamba anakuja anaweka kalkiti anapata maisha mazuri anarudi kijijini kuoa. Every movie ndio hivyo, yani story za mapenzi unajua kabisa akitoka hapa atamfumania mke wake hivyo, vichekesho vikawa vingi. Hakuna serious movie, hakuna creativity yoyote ya kusema kwamba oh, nimeona bomu limelipuka sijui nini. Hiyo ndio iliua Bongo Movie. Umeona?
Mwisho wa siku tumerudi kule kule ambako creativity ilitokea, ambapo ilianza na Kaole. Kaole watu kwa wana enjoy, ni kitu ambacho kinaendelea, ni series. Umeona watu wanaona kwamba okay, hii hauwezi ukafeki hii hapa meza ikawa kitanda, sababu ni kitu kitaonekana scene inayofuata scene, continuity, right? Kwa hiyo watu wanaboresha. So series zimeonekana ziko bora kutokana na nini? Kuna ubunifu na watu wamediriki kufanya vitu vya maana, kwa sababu sasa series zinashindana. Unaona vyombo mbalimbali, Azam, DSTV, nini, yani kila series iko na content. Matokeo yake sasa watu wanaangalia movie for what? Hakuna ushindani, hakuna ubunifu. Mtu anaenda kuangalia movie ili afanye nini? Kuna jini anavuka barabara, anaangalia kushoto kulia, anabisha hodi. What kind of that stupid things, right? So mwisho wa siku tumerudi kule kule, series zinalipa, yes.
Okay, hivi karibuni tumemwona Diamondplatnumz, tumemwona na Harmonize wakifanya kafara nyumbani kwao. Unaamini kwenye hivi vitu kwanza, kwenye kafara na nini?
Yeah, hizi ni mila na desturi. I do believe kwamba kuna ancestors na hizi dini tumeletewa tu. So sio kusema kwamba labda ni mbaya, hapana, ndio mababu zetu walikuwa wanazifanya. So kwa nini tusiamini vitu tulivyokuwa tunavifanya toka mwanzo, tuamini Bible iliyoletwa na mzungu? So I do believe in that. Hizo vitu zipo na zinafanywa. Ndio maana unaona Wachaga wakienda mwezi wa 12 wanaenda watafagia makaburi na nini. Spiritual, hizo vitu zipo na zinaishi, na ulimwengu wa roho, man, huwezi kushinda nao kimwili. Ndio maana ancestors watabaki kuwa ancestors and they are just there hivyo. So walichofanya ni mila, I think. Sidhani kama ni kafara ama nini. I'm not just going just into details, lakini yeah, iko hivyo. Dini tumeletewa.
Okay, mwaka 2019 umeisha, mwaka 2020 umeingia. Tutegemee nini kutoka kwa Baby Madaha kwenye upande wa muziki?
Yani nasema kwamba wategemee vitu moto kwa upande wote, kwamba kwenye movie ama kwenye series niko na Uhuru na gharama zako, Uhuru na gharama zake. So nina act kama Pendo na nina vimbwanga sana sana sana. Na kwenye upande wa music niko na vitu vingi vingi sana, yani nina Ni Wewe na Unanikoroga na mapenzi. So hizo ni nyimbo kama 3 kati ya 10 ambazo tayari nimeshazirekodi. So nafikiria tu wakati sahihi wa kusema kwamba nizirelease. Yeah.
Kwa tukusubiri tu, vitu viko tayari.
Yeah, kama kawaida, the queen of swag, the only one, Red Butterfly, there you go.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.